Kwa upande wa kocha wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha ambaye anatoka pale nchini Algeria ameshatimiza miezi miwili ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kikubwa tumeweza kuona namna ambavyo ameweza kuibadilisha Simba kiutofauti na vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Kwa upande wa klabu ya Simba tuliweza kuona namna ambavyo pira lao lilikuwa halivutii, lakini pia baadhi ya wachezaji walionekana kwamba wameporomoka viwango. Lakini kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchikha tuliweza kuona namna ambavyo aliweza kulifanyia kazi hilo, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao walionekana sio nuru wakaanza kuonekana kuonyesha kile kitu kikubwa zaidi. Mchezaji kama William Somba Onana, baada ya ujio wa mwalimu Abdelhak Benchikha tumeweza kuona namna ambavyo amebadilika kabisa, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine toka kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa mwalimu Benchikha ameweza kuwabadilisha. Hapa tunasema Hussein Kazi, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine ambao wameonekana kuwa na kiwango cha hali ya juu. Tumeona kina Abdalla Hamis wanaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sifa kubwa zaidi kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchikha, lakini pia kikubwa ni namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba wamecheza mpira ambao tunasema kwamba wameanza kucheza mpira ambao umekuwa ni kivutio zaidi, na kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba huambii kitu kuhusu mwalimu Abdelhak Benchikha. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu, walimu wengi ambao wanafanya vizuri ndani ya klabu ya Simba wamekuwa hawakai sana kutokana na baadhi ya mataifa mbalimbali kuanza kuwatazama makocha hao, na hata sasa hivi tayari imetoka taarifa juu ya mwalimu Benchikha, kuna uwezekano mkubwa wa kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia story hii iko vipi utakwenda kufahamu hapa. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii namna ambavyo ilivyo. Taarifa ambayo imetoka hapo awali inaeleza kwamba tayari taarifa imeweza kueleza kwamba mwalimu Abdelhak Benchikha tayari kuna ofa ambayo ameipata kutoka ndani ya timu ya taifa ya Algeria, na hiyo ofa imeonekana kuwa ni kubwa zaidi na imeweza kueleza kwamba huenda kocha huyo akasepa ndani ya klabu ya Simba. Taarifa namna ambavyo ilivyo mpaka sasa hivi ni kwamba kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchikha baada ya kuonyesha uwezo mzuri ndani ya klabu ya Simba, huku timu ya taifa ya Algeria ikiwa inachechemea zaidi, na kama ambavyo tunafahamu mwalimu mkuu ndani ya timu ya taifa Algeria tayari ameshasepa. Hivyo kwa upande wa Algeria wanatazama kocha ambaye anaweza akaenda kuwapa mafanikio. Sasa kwa upande wa Algeria wao wameweza kumtazama kocha huyu wa klabu ya Simba kulingana na kile ambacho ameweza kukionyesha tangu akiwa ndani ya klabu ya USM Alger, ambapo aliweza kufanikiwa kuipa ubingwa timu hiyo. Lakini pia na hapa nazungumzia kwenye upande wa kombe la shirikisho, lakini pia hata alipokuwa ndani ya klabu ya Berkane ni kocha ambaye ameweza kuonyesha mafanikio makubwa zaidi. Hivyo kulingana na kile ambacho amekionyesha ndani ya klabu ya Simba, mabadiliko makubwa ambayo ameweza kuonyesha. Kwa hiyo kwa upande wao wameanza kumtizama kocha huyo ambaye amebeba CAF Super Cup akiwa na Berkane, amebeba pia makombe akiwa na USM Algeria Super Cup ya mwaka 2023, lakini pia pamoja na kombe la shirikisho. Hivyo kwa upande wa timu ya taifa ya Algeria wanamtizama zaidi kocha huyo, ambapo ukitazama kwa upande wa klabu ya Simba, kama kocha Abdelhak Benchikha atasepa ndani ya klabu hiyo, ya maana kwamba atakuwa amempoteza kocha ambaye ni sahihi zaidi kulingana na kile ambacho ameweza kukibadilisha ndani ya kikosi hicho. Wana Simba wanafahamu namna ambavyo timu yao ilikuwa inacheza hapo awali, namna ambavyo wachezaji walikuwa hawajitumi, lakini baada ya ujio wa mwalimu Abdelhak Benchikha amekuja na kubadilisha kila kitu, yani ndani ya miezi miwili, tunasema kwamba miezi michache zaidi, lakini ameweza kuibadilisha Simba, imekuwa ni kivutio kulingana na vile ambavyo wanacheza. Kwa upande wako unadhani kwa namna ambavyo mambo yalivyo, kama Abdelhak Benchikha ataenda kwenye timu ya taifa Algeria, je, Simba watapata pengo kinamna gani? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.